Mwaga damu yake kwa watu wote. Mimi sina, hata nikiwa navyo
Vyote
ni ya
vyote ni ya maana, mimi ni wake milele.
sina
Kitu
hata nikiwa navyo
na vyote ni ya maana, vyote ni ya maana, mimi ni wake, mimi ni wake milele.
mwenzenu nina
Ninaye rafiki wa
oh, anayoa
uwezo, uwezo
hatani na weye tutachukuliwa.
hata ninaye, ninaye, ninaye uwezo amepewa, ataniita, ataniita, kisha
Ninaye nina uwezo hata nikina weye nikiinua macho nikitazama,
nikiinua macho yangu
oh, upata nguvu tele, lakini sasa ni
lakini sasa haopata.
kisha juu.
Haleluya.
Nikitazama, nikitazama, oh, upata nguvu tele, lakini sasa ni tulikwa chini, kisha juu.
Kisha
Mwisho nina oh, anao moyo, yeye ni mkufunzi, mwalimu, kiongozi, mlinzi wa kale. Oh, rafiki ninaye anao moyo, yeye ni mwalimu, yeye ni mwalimu. Haleluya, Baba mlinzi wa kale. Nina oh, na mpenzi wa kweli kwake
kwake, kwake mimi wake milele.
mimi wake nina oh, na mpenzi wa kweli kwake kwa yo mimi wake, oh, kwake kwake nimetia nanga,
Oh,
sina kwa kwenda,
sina kwa kwenda, sina kwa kwenda,
mimi wake, sina kwa kwenda, sina kwa kwenda.
sina kwake.
Haleluya, mimi wake, wengine wakimbie waketi
Kwake nimetia nanga, kwake nimetia nanga.
wake, wengine waseme hakunogi,
Kwake nimetia nanga, kwake nimetia nanga.
wengine waseme masharti ni magumu.
Masharti magumu, kwake mimi nimetia nanga, nimetia nanga, nimetia. Wengine waseme ni mkoloni, mimi kwake nimetia nanga, nimetia nanga, nimetia nanga, nimetia
Nimetia nanga, nimetia nanga. Kwa heri dunia, kwa heri.
Kwaheri dunia, kwaheri nimetia. Na kile kinachoitwa starehe, kinachoitwa uzuri, kinachoitwa urembo, kinachoitwa uhandsome, kinachoitwa utajiri, mimi kwake nimetia nanga.
Viwepo visiwepo.
Visiwepo, nimetia nanga.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Na imani ya kwamba Mungu anaendelea kuwa nawe popote pale ulipo, na haijalishi upo kwenye wakati gani, ni wakati ambao umempendeza Mungu. Somo letu lina kichwa kinachosema ya kwamba ukitaka kuwa salama machoni ama karibu na adui zako, maisha ya siri ndiyo suluhisho pekee. Basi nikukaribishe mtu wa Mungu, tuweze kwenda kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutenda kazi. Ninakushukuru kwa nguvu yako iliyofanyika pale Calvary. Baba, ninakushukuru kwa neema, rehema na fadhili zako unazozidi kuninemia kila leo. Nikiona namna gani unavyozidi kunilinda, unavyozidi kunichunga, unavyozidi kunipigania, ninaona ni upendeleo wa hali ya juu. O Yesu Kristo, tizama ukiwa ni wakati mzuri kama nao, ninaonekana mbele zako. Hakika shetani naye anajiandaa, maana ni wakati mbaya sana kwake. Basi ninakwenda kualika Roho wako Mtakatifu aweze kutenda kazi ndani yangu, niweze tu kuongea kama vile spika, bali Roho wako aweze kutenda kazi ndani yangu. Hata hivyo, wana wako ambao watakao kwenda kulisikia neno lako, Yesu Kristo, wajazie, uwasaidie, wafungue masikio ya ndani, maana ya nje upeperushwa na mwovu shetani. Neno hili liweze kupenyeza kuanzia mwilini, mioyoni, katika nafsi za mahali popote ambapo kuna uwezekano neno lako likakae, basi liweze kupenyeza. Ninakuhimidi Jehova kwa kuwa hutokwenda kuniacha. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Naam, somo letu linasema maisha ya siri yatakusaidia kuishi salama mbele za adui zako. Jambo moja ambalo ninalotaka kuzungumza ni kwamba maisha ya mwanadamu pande zote yanazingirwa na vita. Popote pale utakapokwenda utakutana na vita, utakutana na changamoto. Sasa mapambano na vita, tunajua dhahiri ya kwamba ilianzishwa na shetani mwenyewe wakati hizo alipokuwa mbinguni. Yeye ndiye aliyeanza kuleta vita, kutaka kuipindua serikali ya Mungu. Hivyo ikawa ni sababu duniani pote kuwepo mtafaruko wa vita na mapambano kwenye maisha ya kila namna. Sasa hakuna jambo ambalo shetani anaweza akalitenda kwenye maisha ya binadamu awaye yote bila kwanza kutafuta information ama taarifa za yule mtu. Nimesema hakuna jambo ambalo shetani anaweza akalitenda kwenye maisha ya mtu yeyote kabla hajatafuta taarifa yako, akujue kwanza wewe ni nani, unapenda nini, unaishi aje. Nitapitia kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Naam, ni sura yake ya 23 mstari Matendo ya Mitume 23 mstari wa 6 hadi 7. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia Takatifu inasema ya kwamba Paulo alipotambua ya kwamba sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika lile baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo. Mimi nahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakafarakana. Unajua, moja kati ya wanafunzi wa Yesu waliosoma zaidi Alikuwa ni Paulo. Paulo akina Mathayo, au ni wanafunzi ambao walisoma sana. Sasa huyu Paulo ikawa wakati akashikwa, wakati anakwenda anatangaza Injili akashikwa. Wakati aliposhikwa wakamshikilia kwa kosa la kumjibu mkuu vibaya. Paulo akawekwa ndani ya baraza. Lakini angalia nguvu ya kujua. Paulo alivyokaza macho akagundua kati yao wamoja ni Mafarisayo, wengine ni Masadukayo. Akasema hapa ama jamaa itanibidi tu niwafanye nini, niwavuruge. Maana hapana utofauti kati ya Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo ni watu ambao wanaamini katika kiama cha wafu, na Masadukayo hawaamini cha kiama cha wafu, hawaamini cha malaika, hawaamini cha roho. Lakini hawa Farisayo wanaamini hayo yote. Ndio maana Paulo akasimama kati ya baraza akasema, ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo, ninahukumiwa kwa sababu ya tumaini la ufufuo. Paulo kosa alilolitenda amelificha. Anafanya nini? Ameshawajua watu kwamba hawa watu ni Mafarisayo na Masadukayo. Nikisema ya kwamba mimi ni Mfarisayo, wenzangu wa Farisayo watasimama upande wangu. Sasa ikawa baada ya wao kusikia hivyo, Mafarisayo wakasimama. Kumbe mnamhukumu kwa sababu hii. Kumbe haitowezekana. Biblia inasema ya kwamba kundi nzima likatawanyika. Mada ya Paulo ikaisha. Ukishuka kitabu hiki chini utakuta wanamwambia Paulo aondoke. Paulo akaondoka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu aliwajua na kuwatambua. Sijamaanisha ya kwamba Paulo ni shetani. Namaanisha ya kwamba popote pale unapokwenda, Mkristo ni lazima ujifunze kuyasoma mazingira ili uweze kujua namna gani ya kulimaliza tatizo. Ngoja nikwambie, sio kila sehemu ndio unaweza ukafika ukaanza kuzungumza maneno yoyote ama injili yoyote. Sehemu zingine utapigwa hata makofi. Sasa Paulo baada ya kuligundua hilo akasema hapa nitaachiwa, sitalipa chochote lakini nitaachiwa. Akawa anawachonganisha kwa njia na namna kama na hiyo. Turudi kwenye somo letu. Nimekwambia ya kwamba hakuna swala lolote ambalo shetani anaweza akalitenda kwenye maisha ya mwanadamu bila kuwa na taarifa. Lakini pia nikasema anatafuta taarifa kwa sababu anataka akufahamu, alafu uangalie namna gani atakavyoweza kukuingilia. Ndio maana kabila zetu tunasemaga ya kwamba ni ngumu sana kumweza mtu wewe uliye wa mbali. Lazima uwe ni mtu wa karibu, lazima mtu wa familia achangie kwa kumweza mtu. Hiyo ni kwa sababu wanatafutaga kwanza informations, taarifa zako, wakujue kwanza kabla hawaja kuingilia. Bwana ahimidiwe sana. Kwa hiyo ninataka tu nikueleze kwamba moja kati ya mambo ambayo yatakayokusaidia wewe uliye Mkristo kuishi salama duniani hapa, maana ngoja nikwambie, kuwa Mkristo ni kuwa adui wa dunia hii. Kuwa Mkristo ni kuwa adui wa watu wa hapa duniani. Nikisema watu wa hapa duniani ni watu wenye dhambi. Kumbuka, bado una kazi ya kuwaokoa, bado una kazi ya kuwasogeza karibu na Mungu, lakini ishi nao kwa siri. Bwana ahimidiwe sana. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 18 hadi 20. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waamuzi 16, 16, 18 hadi 20. Biblia inasema ya kwamba Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaite wakuu wa Wafilisti, akasema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu amnyoe vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Bwana Yesu ahimidiwe sana, mtu wa Mungu. Hii hapa ni historia ya Samsoni ambaye alikuwa ni naziri wa Mungu. Samsoni wakati anazaliwa, sheria ilitoka kwa Mungu ya kwamba asikatwe nywele, asinywe kileo. Wakati sasa anaenda Timna kwa mission huko kwa Wafilisti huko, Samsoni akaingia kwa kazi. Ninataka uangalie mtu wa Mungu. Wakati Samsoni anaenda Timna, alikutana na simba akamuua, alikutana na vikwazo akamuua. Ni kwa sababu walikuwa bado hawajajua taarifa zake. Nilivyokuwa nasoma historia ya Samsoni kuanzia Waamuzi 14, unaanza pale tu ndipo alipozaliwa pale Samsoni. Ukija kuangalia historia yake, Samsoni aliweza kutesa sana Wafilisti. Aliwaua Wafilisti 1000 yeye peke yake, akawatesa kwa namna nyingi. Lakini walichofanya mara ya kwanza walikuwa wakimwendea hawana taarifa kwa ajili ya Samsoni. Walipogundua ya kwamba huyu mtu hadi atutandike vigisa anavyotuchapa, hata kuna siri tu. Bwana asifiwe sana. Basi kilichotokea, kosa moja alilolifanya Samsoni ni kupendana na mwanamke aliyeitwa Delila. Nilipokuwa nasoma taarifa hii, nilifika mahali nikaangalia jinsi gani walivyopendana na Delila, maana mara ya walianza kumuinda sana Samsoni. Samsoni akaingia katika mji. Biblia inasema ya kwamba aliingia katika nyumba ya kahaba fulani. Wafilisti wakaja wakaizingira ile nyumba usiku wa manane. Jamaa akafanya nini? Akaponyoka akaenda. So walikuwa wakimuinda Samsoni masaa 24. Kama jinsi wewe ulivyo Mkristo leo unawindwa, lakini hawakujua siri yake. Hawakuweza kutambua siri ya nguvu yake ni nini. Kwa hiyo na wewe si vema ukaruhusu mtu akajua siri ya nguvu zako. Si vema ukamruhusu mtu akutambue zaidi. Mkristo sio mtu wa kutambulikana zaidi. Nikisema kutambulikana ni wewe kujulikana katika hali yako ya nje, yani maisha yako na kitandani na kitandani. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuishi vizuri mbele ya adui, lazima uwe na siri. Kitu kimoja alichokosea Samsoni wakati anapendana na Delila tu, basi Wafilisti wakaingiza ajenda yao, wakamwambia Delila ya kwamba nenda kwake, fanya chochote, sisi tumekuandalia pesa. Ngoja nikwambie, Delila hakupendana na Samsoni kwa sababu ya mapenzi ya ukweli. Alipendana naye kwa sababu ya kuchukua siri iliyokuwa kwa ajili ya nguvu za Samsoni. Ndio maana haujamuona Delila akifanya jambo lingine lolote tofauti na Samsoni isipokuwa kumbembeleza na kumuuliza siri ya nguvu zake ni nini. Ninataka nikwambie, wapo adui wanaokufuata. Wapo adui ambao wanataka tu waitambue siri yako. Yule ulimwengu anakuwaka hivi, siri yake ni nini hasa? Anajivunia nini hasa? Ni kitu gani sasa siri yake iliyo ndani yake? Ole wako ukitoa siri yako mbele ya adui zako. Bwana asifiwe sana. Ole wako ukitoa siri mbele ya adui zako, umejiua. Biblia inasema Delila alimuuliza Samsoni Samsoni alimdanganya Delila mara tatu. Ya mara nne Samsoni akatoboa siri. Nataka nikwambie, adui anapokuwa anakufuata, shetani anapokuwa anakufuata, waga hachoki hadi amelitimiza lengo lake. Angalia, Delila alizungumza na Samsoni mara kadhaa, anajifanya kusirika wakati mwingine, umeniziaki, umenitukana, lakini kumbe anataka Samsoni aweze tu kumfunulia siri. Ninataka nikwambie, pengine wako watu ambao wanatafuta information zako, wanatafuta taarifa zako, wanakutaka uweze kuongea. Naam, Samsoni alipotoboa tu, Samsoni aliposema tu kwamba mimi nguvu zangu tangu nizaliwe katika tumbo la mama yangu sijawahi kukatwa nywele. Ninajua mahali hapa wale wengine ndugu zangu na mimi ambao waga wana tabia ya kufugafuga nywele watasema kwamba sasa mbona Samsoni alikuwa na nywele na ninyi leo mnapiga vita sana nywele? Ni good question. Lakini je, wewe ni naziri wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Samsoni tangu wakati ule alipozaliwa, akamuonya baba yake na mama yake ya kwamba huyu wembe usipite kichwani mwake, ulisheviwa ungali na miaka 2, sasa hivi unataka ukae na nywele za nini? Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa 14 nasema kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu hiyo ni aibu kwake. So siko kule, niko kwa kusema ya kwamba ukae na siri yako ndani. Yamkini Samsoni angekaa na siri ambayo Mungu aliweka ndani yake, ndani ya moyo, wasingemuweza, lakini kwa sababu alitaka kuongea. Ndio maana nataka nikueleze kwamba kitu cha kwanza muhimu anachokitaka Samsoni kwa maisha yako, anachokitaka shetani kwa maisha yako wewe uliye Mkristo ni taarifa zako. Aliokoka lini, aliokoka aje, na misingi yake ni ipi? Akijua hivyo atatafuta namna gani ya kukutwanga. Ndio maana Wafilisti baada ya kugundua kwamba Samsoni yuko anatupiga sana, hawakujisumbua tena, wakajua kwamba mwanaume siku zote huwaga ni mzefu kwa mwanamke. Wakaingiza ajenda yao kwa mwanamke. Walipoingiza ajenda yao kwa mwanamke, Samsoni akasahau mission. Alitaka kujiweka ukakamavu, lakini ilifika mahali akaanguka. Hakuna wakati ambao ni mgumu kwa Mkristo kama nguvu upande wa giza zimeshakutambua wewe ni nani, zimeshajua misingi yako ni ipi, zimeshajua tegemeo lako ni nini hasa. Inakuwa ni rahisi sana wao kukutoa kwenye mstari wa Mungu. Angalia sasa alichofanya Delila kuanzia 4 hadi kufikia 20 hadi kufikia 17, ilikuwa tu ni maongezi ya Delila na Samsoni. Sijui ukinifunga na kamba ambazo hazijafanya kazi nitakuwa dhaifu, anajaribu zinakatwa. Sijui ukifanya hivi anajaribu vinakatwa. Kwa hiyo ikawa namna fulani ambayo Samsoni alitaka ndiyo kuwa mshupavu. Ngoja nikwambie, haijalishi umevuka vikwazo mara ngapi, pengine umevivuka kwa sababu hujaongea siri. Haijalishi umevuka katika magonjwa kiasi gani, ulipita katika mtihani mgumu kiasi gani, ni kwa sababu siri yako haijajulikana. Endapo tu siri yako ikitoka nje kwa watu wabaya, umeangamia. Bwana asifiwe sana. Umeangamia. Kwa hivyo uwe mtu ambaye utakayekuwa na siri ndani yako. Uwe mtu ambaye utakuwa unaweka mambo ndani ya moyo wako. Usiwe mtu wa kuongea ongea. Na ndio pia kosa walioifanya Adamu na Eva pale Edeni. Wewe angalia, nyoka anakuja anaanza kumuoji. Alikuwa wa kukaa kimya, alikuwa wa kumwambia ya kwamba hapana, sivyo, lakini yeye alitaka kuongea. Ndio maana nilianza kukueleza hakuna jambo ambalo shetani atalifanya kwenye maisha yako kabla hajapata taarifa. Alivyopata taarifa kwamba Mungu amewakataza wasile tunda, akashawishi wale tunda, kwa sababu anachotaka ni wewe utende kile ambacho Mungu anachokataza. Pengine labda shetani hajui kwamba sheria ambayo Mungu amekuwekea kwenye maisha yako ni nini, lakini anachotaka ni wewe, ni yeye kujua. Akijua tu ni hatari. Ndio maana ndio kitu ambacho hata Wafilisti nacho walichofanya. Hawakuwa wanajua kwamba siri ya nguvu za Samsoni iko wapi, lakini walivyogundua tu ya kwamba nguvu zake ziko katika nywele, wakafanya nini? Wakamtoa nywele. Kwa hiyo shetani pale pale ambapo Mungu anapokuambia usifanye ndipo atakapokushawishi ufanye, lakini hapo ni baada ya yeye kujua siri yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiwa na rafiki walevi, kitu ambacho Mungu, Biblia inasema kwamba usifanye, wao ndo watakushawishi ufanye. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unamwona hata kwa kuteswa kwa Ayubu, shetani alichukua kwanza information kutoka kwa Mungu, maana aliona Ayubu ni mkakamavu kidogo. Shetani alipanda hadi mbinguni, akaenda akaongea na Mungu. Mungu baada ya kumwambia kwamba yuko mikononi mwako, ameshajua kwamba utajiri wa Ayubu unatokana na Mungu, akamkula katika ule utajiri wake.
Ninataka nikueleze ya kwamba adui anatafuta taarifa yako, adui anatafuta umewekea wapi mizizi yako, na ole wako ukiondoa siri yako umejiumbua mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo uwe Mkristo mwenye kuwa na siri, uwe Mkristo mwenye kujua ya kwamba kuna watu baadhi ninaweza nikawaambia taarifa zangu nitaumbuka. Kuna rafiki zangu fulani nikiwaambia taarifa zangu sitokuwa salama hata kidogo. Bwana ameniwe sana. Ndio maana Mkristo wakati mwingine ni mtu ambaye huwaga haeleweki kabisa. Ndio maana Wakristo wote wa zamani waliishi maisha ya upweke upweke. Kwa nini? Kwa sababu ya kuogopa mambo yao kujulikana na watu. Ila sija kuambia ya kwamba kama wewe ni Mkristo unafaa uwahubirie watu ndio usiwaambie watu kwamba umeokoka. Nimeambia ficha sana mambo yako ya ndani. Ficha sana siri zako zile za maisha yako ambazo unajua hizi mtu akijua hii ataniumbua kwayo. Ila isiwe dhambi. Maana imeandikwa afichaye dhambi atafanikiwa. Bwana ameniwe sana. Kwa hivyo mtu mbaya si vema sana kumwambia siri zako. Rafiki yoyote mbaya, ajalishi ni nani, hata awe mama yako, kama tu ni mbaya, usimwambie siri yako. Hata kuwe nani kwako, kama tu unaona ndani yake ni mbaya, usimwambie taarifa zako zote zile, kwa kuwa salama. Unajua ipo nguvu ya kujua. Mtu akijua kitu anaweza akapata hofu kwa ajili ya hicho kitu na anaweza akakionea hicho kitu. Ndio maana mkaka kabla angali naongeongea na mdada kwenye simu, hajamkuta vizuri ama hajamuona vizuri, kuna kuwepo na kaheshima fulani, lakini akimuona vizuri, wakishazoeana michezo ambayo wanachezaga, dharau inaingia pale ndani, nguvu ya kujua. Kwa hiyo mtu akikufahamu vizuri, ukimruhusu mtu akufahamu sana, especially akiwa ni mtu mbaya, umeumbuka ndugu yangu. Bwana ameniwe sana. Kwa hiyo uwe Mkristo wenye kuwa na siri. Fanya huduma za Mungu, lakini uwe na siri ndani yako. Watu, Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba ninyi mulineemiwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo zipo siri ambazo watu wengine hawafai kuzijua. Bwana ameniwe sana. Basi nije pia kwa upande wa mtu mwema, maana usije tu ukajifunga na siri ukasema kwamba mtumishi ulimwengu alisema kwamba nikae na siri. Kuna vitu vingine ukiwaambia watu wema watakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengine ukimwambia mtu mwema atakusaidia, lakini asilimia nyingi hapa duniani kwetu hapa inakuwa ni ngumu sana kuwaona watu ambao wana nia ya kuwasaidia watu wengine, lakini ni rahisi sana kupata mtu ambaye ukimwambia taarifa zako anakuwa ni sababu ya kufeli kwako maisha. Bwana ameniwe sana. So mtu ambaye ni mwema ama mtu ambaye ni msara ni vema sana ukamwambia, lakini wote utawajua kwa matendo yao. Mtu ambaye ana nia ya kukusaidia utamjua kwa maneno yake, utamjua kwa matendo yako. Hebu pitia kwanza hata historia yake ya awali, ili kwa yeye kuweza kusaidia, maana atawezaje kukusaidia wakati yeye mwenyewe hajajisaidia? Hebu pekua kwanza faili ya maisha yake, mtu yule ni mtu wa namna gani? Bwana ameniwe sana. Kwa hiyo angalia, wakati wanafunzi wa Yesu walivyoenda kujifungia sehemu moja, waliamini ya kwamba Yesu atawashushia Roho Mtakatifu. Yaani kilikuwa ni kitu chema walichoamini ndani yao, wakaamini ya kwamba hapa tutapona. Lakini hawakusema ovyo ovyo, maana walijua kwamba wapo watu ambao wanao wanatafuta. Kwa hiyo uwe ni mtu mwenye kuwa na moyo mnene. Nikisema moyo mnene, ni moyo wenye kuwa na siri. Angalia kabla hujatamka lolote mbele za watu, angalia ni watu wa namna gani, maana yupo shetani anayezitafuta taarifa zako masaa 24, na yamkini tu ataipata taarifa yako moja, umekuwa umeumbuka. Delila aliamua kupoteza muda wake, aliamua kufanya chochote na Samsoni, lakini alichokuwa analenga ni taarifa ama ni siri ya nguvu za Samsoni. Nataka nikwambie, yupo shetani anayezunguka zunguka ili akushike wewe uliye Mkristo. Yupo shetani anayezunguka zunguka ili akuone wewe unatenda dhambi. Wengine wanajiuliza, Siri ya huyu mtu ya yeye kushinda dhambi ya uzinzi ni nini hasa? Siri ya huyu mtu ya yeye kushinda dhambi ya ulevi ni nini hasa? Mtu anajaribu kutafuta siri aweze kukujua zaidi, na yamkini ukimwambia mtu mbaya ya kwamba mimi siri ya kushinda dhambi ya uzinzi ni kuwa ukaribu na watu wa jinsia tofauti na mimi, kuamini usiamini, utaletewa marafiki. Kwa hiyo wao wanatafuta ili ufanye nini? Uende tu kinyume na Mungu. Hivyo uwe ni mtu ambaye utakayejitenga na watu wabaya, maana watu wabaya wajapokuja karibu yako si kwa nia njema, bali kwa nia ya kukutoa wewe kwenye mapenzi ya Mungu. Lengo kuu la Delila na kujibembeleza kote kule kwa Samsoni ilikuwa tu ni aweze kumtoa Samsoni kwenye mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba baada ya Samsoni kuona ya kwamba ni kawaida yake kwamba nguvu ya Mungu kumjia na yeye kuinuka na ushupavu na kwenda kuwapiga, Biblia inasema kwamba wakati nywele zilivyomtoka anasimama kwa nguvu, nguvu hakuna. Hakujua ya kwamba Mungu alimwacha. Wakamshika Samsoni, wakamtoboa macho. Hivyo nataka nikwambie, uwe sana makini mtu wa Mungu, uwe sana makini wakati unapoongea mbele za watu, uwe sana makini, maana yupo Delila ambaye anakuinda usiku na mchana, ajue tu siri yako, siri ya wokovu wako ni nini. Unasimamia misingi gani hasa hadi uwe imara jinsi ulivyo? Unasimama, yani unashika kiti gani zaidi, ama mzizi wako uko wapi zaidi hadi usimame jinsi ulivyo? Yupo Delila anayekaa na wewe, anayekaa karibu na wewe kila wakati. Lengo lake sio ili muende pamoja, lengo lake ni aweze kujua taarifa yako, atoe kwa Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Maana unajua shetani anajifanyia mazingira, unakuta atakutengenezea rafiki ambaye utaona kwamba ndio huyu ni rafiki, huyu sijui tumetoka naye mbali, kumbe ni mtu ambaye alitumwa na Wafilisti ili aweze kuijua siri ya Samsoni, alafu baadaye akaitoe siri. Kwa hiyo Mkristo inabidi uwe na siri. Angalia watu wanaokuzunguka, angalia watu, maana kuna watu wengine endapo tu ukiwaambia mambo yako inakuwa ni sababu ya wewe kutukanwa huko nje. Bwana ameniona sana. Yamkini Samsoni asingekuwa wazi sana kwa Delila, wasingemkata nywele na Mungu asingelimwacha. Lakini kwa sababu mapenzi yaliingia sana kwa Samsoni hadi akalisahau kusudi la Mungu. Ngoja nikwambie, usifikiri ya kwamba shetani hana nguvu. Shetani ana nguvu, lakini tu Mungu ana nguvu kuliko yeye. Lakini shetani asilimia nyingi, mwanadamu bila Mungu sio chochote mbele ya shetani. Kwa hivyo ndio maana Samsoni aliingia sana katika namna ya mwili, akaingia kwenye mapenzi yale ya mwili. Kumbuka katika 14 ile 5, Biblia inasema hii Waamuzi 14:5, Biblia inasema kwamba baba yake na mama yake ya Samsoni hawakujua ya kwamba jambo lile la yeye kwenda Timna ilikuwa ni mpango wa Mungu. Sasa Samsoni alisahau mission ya Mungu. Alikwenda ndiyo kule Timna kwa sababu ya kwenda kuwasaidia ndugu zake waliokuwa kule, lakini alipofika kule akaingia kwenye mapenzi ya katika namna na hali ya mwili, ikawa ni sababu ya kushindwa kwake. Na hii inakuwa ni sababu ya watumishi wengi, ya watu wengi wenye kuwa na nia njema ya Mungu wamepoteza mwelekeo kwa sababu ya kusaminisha sana mwili wao. Samsoni alipoteza mwelekeo baada ya kuona uzuri wa Delila. Hujiulize ya kwamba aliingia kwa wanawake wangapi? Nilivyosoma historia ya Samsoni, alipendana kama na wanawake kama watatu wote, yeye mtu mmoja, na sijui kama kuna wengine, lakini kuna mmoja ambaye aliyemnasa. Ninataka nikwambia kwamba shetani anaweza akakutumia watu, mmoja akashindwa, mwingine atakuja, mwingine akishindwa, mwingine atakuja. Lengo lao ni moja, uwaambie siri ya wokovu wako, na ukitoa siri ya wokovu wako haupo. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikupe moyo. Ninajua umeokoka sana, ninajua ni vizuri sana, lakini uwe ni Mkristo mwenye kuwa na siri, maana ukisema mambo yako kwa watu ambao wana nia mbaya na wewe, amini usiamini, umekwenda kuangamia. Ndio maana nimekwambia hakuna mchawi anayewezaga mtu pasipo kutumia watu wa karibu, yani familia, kwa sababu shetani hafanyi jambo lolote bila kuwa na taarifa ya mtu. Hata wakati wanakuja kumushika Yesu, si walimuuliza eti wewe ndio Yesu, wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna hatua yoyote ambaye shetani anaweza akafanya kwenye maisha yako eti akuvamie tu akose kujua kwamba wewe ni nani. Ah, hapana, hapana. Shetani huwaga aone. Unajua principle ya ulimwengu wa kiroho ni hivi. Vitu vyote vinatendwa kwa haki.
Kuna wakati mwingine ukienda, ndio maana ukiangalia Samsoni alikuwa na Mungu, lakini wakati yuko na Delila alikeuka mapenzi ya Mungu. Ni kwamba principle ya kiroho ni hapa, ni kwamba Mungu na shetani kuna mkataba. Ukifanya yaliyo kinyume na Mungu umekuwa wa shetani mara moja. Ndio maana hujamuona Mungu anakuja kumsaidia Samsoni wakati yuko pale kwa Wafilisti ameshakatwa nywele, kwa sababu alikeuka sheria ya Mungu. Ujiulize, wakati Samsoni anaenda Timna, hebu ngoja kwanza niangalie kitabu mara moja, 14 kama 5 hivi, nikasome katika jina la Yesu. Ya, ninasoma katika jina la Yesu. Ninasoma Waamuzi 14:5. 14:4 hadi 5. Lakini baba yake na mama yake hawakujua jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Waisraeli. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna. Wakafika mashambani ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamngurumia. Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu, naye akampasua simba kana kwamba anampasua mwana-mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake alichokifanya. Kitu ambacho nataka nizungumze ni kwamba wakati Samsoni ameanza safari ya kwenda Timna, alikutana na simba njiani. Roho wa Bwana akashuka akamsaidia Samsoni. Ujiulize sasa juu ya nini Roho wa Bwana akushuka kumsaidia Samsoni wakati yuko mbele ya Delila, wakati ameshakatwa nywele? Kwa sababu amekeuka sheria ya Mungu. Ninataka nikueleze, ni swala la hatari sana. Umetoka kukosana na Mungu alafu unakwenda kushindana na shetani, utaanguka. Hata uwe ni Mkristo wa namna gani, umekosa kukosana na Mungu sasa hivi unakwenda kupigana na shetani, amini usiamini, utaanguka. Na ndiyo shida iliyomkuta Samsoni. Samsoni sheria ilimjia ya kwamba asikate nywele, akakata nywele, alafu akataka asimame kwa nguvu eti apigane na Wafilisti. Biblia inasema ya kwamba hakujua ya kwamba Bwana ameshamwacha tayari. Ni kwamba siri ni moja, ukitenda tu yaliyo kinyume na Mungu, kitu cha kwanza kwanza kuondoka, utukufu wa Mungu unaondoka. Ndio maana hata Adamu pale Edeni alivyokula tu tunda, pap, Mungu akawa anaondoka. Wenzangu na mimi wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu anakuwa kama vile ndege, ukimtikisa tu kidogo, ukifanya tu hivi anaondoka. Kwa hiyo uwe makini, maana watu wengi leo wana asili ya kupigana vita na huku Mungu ameshawaacha tayari. Bwana amejua sana. Kwa hiyo tuwe watu wenye kuwa na siri. Angalia mimi wakati najifunza huyu Samsoni huyu, na kitu kimoja ambacho nilichokitizama ndani yake. Samsoni alikuwa sana ni mtu wa siri zamani. Ujiulize ya kwamba wakati anamuua simba, baba yake na mama yake hawakujua. Lakini sasa kwa nini atoe siri yake kwa Delila? Bwana asifiwe sana. Hivyo ninataka nikwambie, uwe na siri ndani yako. Si kila mtu ambaye ni mwema kwenye maisha yako. Si kila mtu ambaye anakutakia mambo mema kwenye maisha yako. Wengine wanajisogeza karibu na wewe ili waweze kuzipata taarifa zako wakuaibishe. Wengine wanajisogeza karibu na wewe ili waweze kupeleka taarifa zako kwa adui zako ili uweze kuangamia ama ili uweze kuaibishwa. Hivyo ninakuambia ya kwamba uwe na moyo wenye kuwa na siri. Siri yako ijulikane tu na Mungu. Biblia ikasema ya kwamba haja zenu zote zijulikane na Mungu, sio na mtu. Shida ya Samsoni, alipeleka hoja yake yote kwa nani? Kwa Delila. Kumbe Delila alikuwa ni mtu ambaye alitengenezwa akafundwa na shetani vizuri ili kumweka Samsoni mikononi mwa nani? Mwa Wafilisti. Kuona wewe natakiwa uangalie. Wapo Wafilisti ambao hawalali kwa ajili yako. Tunajua kwamba wewe ni mtumishi. Tunajua ya kwamba wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti. Lakini ujue yupo shetani ambaye halali masaa 24. Maana najua kwa kuangamia kwako wewe Mkristo mmoja utakuwa umeangusha Wakristo wengi. Bwana atusaidie sana. Kwa kuanguka kwako wewe Mkristo mmoja utakuwa umeingiza Wakristo wengi hatarini. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kuzunguka. Biblia inasema kwamba Wafilisti walikuwa wakifichama, wanasubiri kwamba mwanamke afanye kazi amalize alafu wao wafike. Wewe hujashangaa, Biblia inasema kwamba walikuwa wanafanya wanakaa. Delila anamsema Samsoni, wanakuja wanakuja. Anasimama, nguvu ni zile zile. Ina maana kwamba walikuwa wanazunguka. Bwana asifiwe sana. Yaani Wafilisti Walikuwa pale pale karibu kwenye Samsoni alikuwa, lakini shida walikuwa wanaogopa kumsogelea kwa sababu walikuwa bado hawajafungwa. Na wakati anamdanganya danganya Delila, nifunge kwa kamba, nifunge kwa nini? Wakati tu anamstua wanakuja anakata kamba. Lakini alivyokeuka kanuni ya Mungu, alivyopitishwa tu nywele zikatoka, shida Mungu akamwacha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikueleze, usiwe mtu wa kuongea ongea sana wakati umeona kwamba umemkosea shetani, ama umemkosea Mungu. Maana ukimkosea Mungu unakuwa ni wa shetani. Shida ni kwamba hakunaga kukaa katikati. Kwa Wakristo hakunaga katikati, ndio maana hakukuaje kwa Mkristo wa vuguvugu. Unaposema ya kwamba mimi ni Mkristo wa kawaida, hakuwaki ule. Ule hakuwaki. Kuko tu ambaye anaokoka na mpagani. Hakuna Mkristo wa kawaida hapa duniani. Labda kwenye dunia nyingine, lakini kwenye hii dunia yetu hii hakuna Mkristo wa katikati. Kuko Mkristo mwenyewe anaokoka na kuko mpagani. Basi ndio pande mbili tulizo nazo. Unasikia mtu anajiita kwamba mimi ni wa kawaida tu. Hakuna Mkristo wa kawaida. Hakuna. Hivyo peleka taarifa zako kwenye watu wema sana kwa Mungu, usimlilie mtu yeyote. Maana wanadamu wengi wana nia mbaya kwa watu. Aliyemkana Yesu ni nani kama sio mwanafunzi wake? Bwana mjue sana. Kwa hiyo labda ule labda ambao unaweza ukafikiri kwamba huyu ndiye anaweza kweli akanisaidia, lakini kumbe ndio yeye adui mwenyewe, ama ndio yeye shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Samsoni ni akili ya kumtumikia Mungu kazi, na Delila ni vile vikwazo vinavyopigana na ile akili iliyo ndani yako. Kwa hiyo angalia namna gani vita unayokuwa nayo. Ndio maana walio wengi leo wameasi kupitia Delila, mawazo mabaya, mawazo ya shetani, mawazo ya kuvunja nguvu ya Mungu iliyo ndani ya mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo angalia watu wanaokuzunguka mtu wa Mungu. Lakini sijataka usahau ya kwamba shetani anakutizama hivi. Ukiwa mwimbaji wa gospel anakutizama hivi, ukiwa mwinjilisti anakutizama hivi, mchungaji anakutizama hivi, nabii anakutizama hivi, mwalimu anakutizama. Huduma yoyote ile unayofanya, shetani anakutizama. Anachotaka ni kukuletea Delila alafu baadaye uanguke. Sina mengi. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Na mitengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ukiwa ni wakati mzuri ambao nitaomba twende pia tujikumbushie tu kwa wimbo mdogo wa mzee wetu John Magufuli aliyetuacha. Twende tukaomboleze pamoja, maendelezo yanaendelea. Bwana asifiwe sana.
Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda.
Naam, niombe ya kwamba asante kwa kuwa pamoja nami. Mungu akusaidie sana uweze kuwa mtu mwenye kuwa na siri ndani yako, maana adui zako hawalali usiku na mchana kuweza kutafuta waweze kujua siri ya wokovu wako, alafu baadaye watafute mbinu na njia za kukuua. Tizama, wa majuzi walitumwa kwanza waende wakazijue taarifa za mtoto, wakaenda kwanza kuzijua taarifa za mtoto Yesu. Baada ya hapo wamletee nani? Mfalme taarifa, Mfalme Herode. Lakini baada ya hapo Mungu, maana alijua nguvu iliyopo ndani ya taarifa, akawakwepesha wale wa majuzi ili wasimfikie mfalme. Hivyo taarifa yako ndio inatafutwa, taarifa ya mtoto Yesu ndio iliyotafutwa ili Herode aweze kujua namna gani atakavyoweza kumwangamiza. Kwa hiyo hakuna jambo lolote atalolifanya shetani ndani yako Bila kuwa na taarifa yako. Kwa hiyo ficha sana taarifa yako, ficha sana siri yako, ili uweze kuwa salama mbele ya adui zako. Adui wanakuzunguka pande zote. Ndiyo Paulo akasema pande zote twazikika. Yaani pande zote tumezingirwa na adui, pande zote tunazingirwa na watu ambao wanatamani tuanguke, lakini mtumaini Mungu, usimtumaini mtu. Usimtumaini mtu yeyote, maana walio wengi ni adui ambao wamevalia mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Kristo akusaidie sana. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.